Tano, karibu sana. Bwana Nasoro, upo vizuri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Mkisema mumjui bingwa mtakuwa mnavunjia heshima mpira wa Tanzania. Bingwa wa ligi ya Tanzania mwaka huu kila mtu anamjua. Bingwa ni Yanga Afrika. Hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia ubingwa wa Yanga Afrika. Hakuna kwenye timu, kwenye ligi.
Of course. Nasoro, mambo mengi yametokea baada ya tarehe ya dabi ama derby ya Kariakoo kuota tena mbawa kupelekwa tarehe 25. Simba wameibuka, lakini Young Africans je, mmefurahi zaidi kwa namna ambavyo mlikuwa mkishinikiza bodi ya ligi, baadhi ya viongozi kujiuzulu, lakini pia Simba wameibuka na kuona kwamba kwenye hili wameonewa. Yupo mwanachama mmoja wa Young Africans Dosa, naye pia akiungana na baadhi ya wanachama wa Simba kwamba ni kweli na kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa wameonewa. Wewe unasemaje Nasoro Yanga kwenye hili la bodi ya ligi lakini pia derby ya Kariakoo?
Kwanza unavyoizungumzia Yanga, jua unaolizungumza dude moja kubwa mno ambayo lishashindikana. Si ushaelewa? Maana ukizungumzia Yanga unalizungumzia dude kubwa mno ambayo lishashindikana. Na pili, hawa watu wanaokuja kuizungumzia Yanga, hawa watu waliopenda mpira 2000. Mtu aliopenda mpira 2000 haijui Yanga nani. Yanga ndio timu peke yake duniani imewahi kufukuza wachezaji wote. Hakuna. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake Yanga ikiwa na msimamo wake bado unakuwa na msimamo wake. Yanga akishaamua hili haliwezekani, basi jua haliwezekani. Unasema kuna mtu kaja kuongea Dosa. Anasema
Sikumtaja jina lakini
umesema kuna mtu kaja mwanachama wa Yanga Dosa, usiogope. Wewe umeniuliza mimi? Kwa hiyo nitamjibu mimi Dosa. Wewe usiogope. Sasa hivi Dosa hana cha kuongea.
Sasa hivi
Sasa hivi Dosa hana cha kuongea. Sasa hivi Dosa hana cha kujiblandi, kwa sababu Dosa alienda kushangilia timu ya wauni.
Naomba urudie hapa kwamba
Dosa alienda kushangilia timu ya wauni. Dosa alikuwa anaenda kuwasapoti wauni. Sasa hivi ndio kawaona wauni. Sawa. Wauni walikuwa wanasema wanahitaji Yanga, wanaitaka Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kama nakumbuka kuna siku moja ulinioji viwanja hivi hivi.
Of course.
Nikakwambia hao wanakuambia wanahitaji Yanga Afrika, wanasikia Yanga imegoma. Yanga inasema haichezi, ndo wao wanakuambia wanaitaka Yanga Afrika. Kama Yanga atatoa kauli, mimi nacheza, huwezi kusikia ngedere yote mjini anapiga kelele.
Kwa hiyo unamaanisha nini sasa na huyo mtu ambaye umemtaja hapa
Hii ndio Dosa anakuja kuijua Yanga ni nani kwenye nchi hii.
kwenye hili Dosa?
Kwenye hili Dosa ndo anakuja kuijua Yanga ni nani kwenye nchi hii. Yanga baada ya kutangaza dabi inacheza, wewe unasikia kuna kelele mjini?
Umetulia kimya.
Simba kama tishu.
Naomba urudie Simba
Simba kama tishu.
tishu ikiwa ina
Kama haina maji tishu unaiona kubwa, ikiloa maji narudi inakuwa ndogo. Wewe umeona Yanga waliotangaza tunacheza, unasikia kelele mjini? Ngedere sio kama hapendi kunywa chai, ila chai ya moto.
Hapo unamaanisha nini sasa?
Simba sio kama hawataki kucheza na Yanga, wanaiogopa Yanga quality kubwa. Na ndio maana unaona mjini ipo kimya. Na wapa tahadhari.
Kwamba
Na wapa tahadhari.
ya kuwa
Na hii media hii msiifute clip.
kwamba
Iweke, na wapa tahadhari wafanye mazoezi.
unawapa tahadhari ya kwamba
Wafanye mazoezi. Wakiwa wanategeana kwenye mazoezi, kitu tunaenda kukifanya itakuwa historia ndani ya nchi hii hakijawahi kutokea.
kitu ambacho mnaenda kukifanya tarehe 25 kama hawajafanya mazoezi.
Kitakuwa ndani ya nchi hii hakijawahi kutokea. Tunataka kwenda kuwauliza yale maneno walikuwa wanalopoka lopoka wameyapata wapi, na ujasiri ule kawafundisha nani? Na kazi tunajua watu wa Simba ujasiri hakuna. Nakwambia watu wa Simba ujasiri hakuna kwa sababu wao walisema ikizidi mwisho wa tarehe 15 hawachezi.
Na wapo kimya mpaka hivi sasa. Huu kimya wa Simba kwako haukupi hofu yoyote?
Sisi tunawadukua.
Nyie?
Tunawadukua. Na tunajua kila kitu wanachokifanya. Jana na juzi walikuwa kwenye malumbano
Wao kama wao wenyewe.
wao kama wao. Na hili kama naliongea uongo, hata kiongozi wa Simba atoke hadharani anibishie.
Kwamba
Walikuwa na malumbano wenyewe kwa wenyewe, walioenda Chamwino wengine sio viongozi wa Simba.
Na kuna mujibu wa taarifa zilikuwa zinatembea, kwa nini alikuwa CEO wa Young Africans pale Ando Mtino, lakini huku kuna baadhi ya viongozi wa Simba ambao
Hapo ndipo kuna tofauti kati ya Simba na Yanga. Yanga alitoka tajiri
GSM.
Kharibu Mwarabu, sio Muhindi. Kwetu sisi Dubai, Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Alafu kule upande wa pili
Mwarabu ndio wenye mpira. Na hii Sanga nitakukia umweki. Hii nakatisha kidogo nakuja kukuia umweki Sanga.
Assignment inasemaje?
Ukitoa India na Tanzania, ukiona nchi nyingine yoyote Muhindi kapewa timu na kugea 50,000.
Research nitaenda kuzifanya Nassoro. Tuzungumzie sasa kwenye hili. Wapo wanaosema yale maamuzi ambayo yamefanyika kule Chamwino Dodoma, kuna baadhi ya viongozi kama uligusia hapo na mimi nikapita pita nikaziona kweli taarifa kwamba kuna tofauti kati ya walioenda kule upande wa huku na wa huku.
Upande wa Yanga Afrika katoka tajiri, katoka CEO na makamu wa rais. Hao ni viongozi wa Yanga Afrika. Huku katoka Mangungu yupo sahihi. Hasani Hasano ana cheo gani Yanga? Simba. Ni mwanachama tu kama Nasoro Yanga. Na mwenzake ana cheo gani Simba? Ni mwanachama tu kama Yanga. Kwa hiyo Simba wanawathamini wanachama kuliko viongozi. Na ndio maana umeona CEO kaachwa, kaenda Hasano. Hasano kaenda kusikiliza nini? Hapo ndipo kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Yaani hata uendeshaji wa timu kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mtu akikaa kwenye media hizi anasema Yanga na Simba sawa, hakuna.
Kwa hiyo mgogoro ambao umezungumzia ndio unatokana na kikao ambacho kimefanyika huku.
Mimi sijui kama umeitwa pengine masuala ya siasa. Mgogoro amemaliza TFF, ambaye TFF amefuata matakwa ya Yanga alikuwa anataka, kwa sababu Yanga alisimamia kanuni na sheria. Hii dabi ya tarehe 8 ilivunjika kwa sababu gani? Ndio Yanga sehemu yao waliposhikia. Kama akakosea Yanga azibiwe, kama akakosea Simba azibiwe, kama bodi ya ligi ondokeni. Sawa, bodi ya ligi kuondoka wao, maana wao ndio waliokosea. Sasa ukimwona mtu anakuambia hajafuatwa kanuni hata sheria, kamuulize ilitaka ifuatwaje?
Kwenye hili mnaonekana Young Africans ndio mmeshinda. Kwenye hili mnaonekana Young Africans ndio mna nguvu zaidi kwenye kuendesha bodi ya ligi. Kuna ukweli kwenye hizi kauli ambazo zinasemekana?
Sisi kwanza watu wa Yanga hatutaki kuambiwa sisi tumeshinda. Umeshinda mpira. Si ushaelewa? Umeshinda mpira. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatetea mpira, halikuwa tuitetei klabu ya Yanga Afrika. Sisi tulikuwa tunatetea mpira. Mpira tuondoe kufuata busara. Mpira unatakiwa ufuatwe sheria na kanuni. Ndio kitu tunachokigombea sisi watu wa Yanga. Hata madeni deni alikuwa anadai Yanga Afrika, sawa, ilikuwa kombolela. Yanga butue okoe watu. Bila Yanga kusema anadai wangejua nani JKT Ruvu anadai. Maanake wewe usingejua. Na Yanga bila kudai tusingejua kama CRDB walitoa, kumbe wanatoa mpaka hela mchezaji bora, lakini mchezaji bora hapa alipwi wa CRDB.
Kwa hiyo
Bila Yanga kusema hivi, haya asingetokea.
Yanga ni mkombozi wa soka la Tanzania.
Ndio maana nikakwambia Yanga kabutua kombolela akaokoa wote. Susha leo Yanga kabutua kombolela kuokoa wote. Na kesi bado ya madai. Si ushaelewa? Sisi tumemaliza kesi na kesi nyingine bado inaendelea. Sio kama tumemaliza. Bado huko inaendelea, nadhani leo ndio wanaenda TAKUKURU. Ndio utajua kama Yanga kitu gani. Kwa hiyo TAKUKURU watarudi nao watakuja kutokea jibu. Sisi tupo kuokoa mpira huu. Haiwezekani wewe kuniambia hela sawa ya bingwa umetumbukiziwa shirikisho. Si ushaelewa? Kwenye akaunti ya shirikisho, alafu baadaye inatoka inaenda kwenye akaunti ya mtu binafsi, alafu naambia Yanga umewakata. Kitu hicho ambacho hakiwezekani. Ndio maana Yanga wamekuja kuokoa mpira huu. Na pili, tunarudi huku kwenye nani, kwenye nimesikia uko unaongea swala la uchaguzi wa shirikisho hili. So tufike hapo hapo, subiri.
Tutafikia
Tutaongea, tuweke wazi, usiogope. Nenda kaweke clip, kama kukamatwa nitakamatwa mimi. Kutaka kuutetea mpira wa Tanzania lazima tuongee ukweli.
kwamba
Uchaguzi wa shirikisho, katiba imebadilishwa, ambaye imewekwa apite mtu fulani. Hapa hatuwezi kukomboa huu mpira. Inabidi katiba ya shirikisho iwekwe, kila mtu agombee.
Kama uliona uchaguzi uliopita, tulikuja kuona hapa Ali Mayay anataka kugombea, ana sifa kila aina, lakini unaambiwa eti kakosa mdhamini.
Hapo unataka useme umaanishe nini Nasoro?
Kwa hiyo maana yake yani wanachaguliwa watu wa kupiga kura wa mikoani kuwa tayari washapangwa waende kumpigia mtu fulani. Kama mpira wetu tunaenda hivi, hatuwezi kutoboa, tutaishia kila siku hapa hapa tunapoishia. Kama tunataka kweli, basi tuanze kubadilika shirikisho na sisi wote tubadilike. Haiwezekani shirikisho likaendelea kubaki hivyo hivyo ukataka watu wabadilike. Kitu hicho ambacho hakiwezekani. Tunautaka uchaguzi uwe huru. Kila mwenye haki ya kugombea agombee. Sio uchaguzi unakwenda anasimama mtu mmoja tu. Ukipiga hapana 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 kama huyu. Ukipiga ndio ndio huyu huyu. Hapana. Inatakiwa watu wachukue fomu, watu wagombee. Uchaguzi huu chini ya kapeti. Kwa mtu wa kwanza kuchukua fomu haruhusiwi kuchukua mwingine. Kwa hiyo unafikiria wa kwanza atakuwa nani? Si ndio yule yule?
Yupi huyo? Karia.
Sasa mtu atakuwa madarakani atakosa kuwa wa kwanza yeye kuchukua.
Nasoro
Kwa hiyo wanaenda kusimamia uchaguzi. Tunataka uende uchaguzi wa haki. Wachukue wagombea watatu, yani hata tunamsikia sijui sio Fleki anataka kugombea, achukue aingie kwenye kinyang'anyiro, sio Fleki.
ndo nani huyo?
Wapo wanajifanya sio wao wachambuzi wao. Matokeo yake sehemu zote zinawashinda. Wapo.
Baadhi ya
Kwani nchi hii kwenye mpira hakuna shida? Haiwezekani mtu wewe. Unajua bahati nzuri hiyo timu imenisikia. Kila siku nilikuwa naongea. Haiwezekani wewe sio wa timu alafu unaenda kuwa mchambuzi. Kweli timu yako ikikosea kuchambua? Ila ndo nchi utaikuta peke yake. Utakuta mtu meneja wa mchezaji. Sawa, maana ni wakala wa mchezaji. Alafu anaenda kuchambua mpira. Hivyo mchezaji wako akikosea unaweza kumchambua?
Kuna mtu unamzungumzia hapo?
Wapo wengi kwenye mpira wetu, ndio kwenye mpira wetu tunapofeli hapo.